Go to a conference by force and by fire. Who is this one wanted to go by force and by fire? You must create time, and we are ready as the youth of the parish. I like to say that many things have happened since we met. We were planning to have a conference in the month of December, but there has been changes. In fact, this is my last rally kwa sababu nimepigwa transfer. So from 20th, in fact, I'm left here with less than 1 week. This Sunday is my last Sunday to preach in a service, in a parish gathering, as a vicar of Imanuel Nasokol. So you will wait, mtakaribisha mchungaji mgeni by tarehe 20 atakuwa amefika. Baadaye there will be plans, but I know there will be good plans. We were planning, but many things have happened. We are sorry I was not able to be here until December, but I know mchungaji akija atakuwa na better plans for you. As our chairman, you promised us that we will go someplace to enjoy ourselves, not to enjoy yourself, to listen to God's word. But it has never been fulfilled. And I wanted to say we had many plans, but God always has better plans. So don't worry, time will come. We want rallies outside the parish. We will organize for, in future it will be organized. Mtafanya archdeaconry rallies and other rallies. But rallies za parokia ni lazima zitafanyika kwa parish, kwa sababu it's a parish rally. But picnics will be organized and other sessions. So wacha nijibu hiyo so that chair ana changamoto ya kujibu. Pastor, I want to be a lecturer of priests. What grade do I need? This one does not want to study, anataka kufunza wachungaji. Let me explain some few things. For you to go to theological college, you need a grade of not less than C minus. That is when you begin with a certificate and a diploma. Then later, you do a degree and master's degree and PhD and maybe, but beginning from degree and master's, you can be allowed to lecture if the bishop and the college council admits you to teach. Therefore, you need not less than a degree. So, for you to go to a degree, you need C plus. And you go straight to Limuru. C minus, diploma. D plus, you begin with certificate and you will study for like 4 years before you get the diploma. So you have known the qualification, but the most important qualification is for you to be called. Kanisa itakuuliza maswali from the local church, the testimony of elders, and even your priest will recommend. Aone kama kweli umetosha kwenda kusomea kuwa mchungaji ama ni mahewa. Based on that, you are recommended. Please, Padre, explain for me this commandment. Usijifanyie sanamu ya kuchonga, usisujudie wala kuvitumikia. An idol is any graven image that represents God. Idols are also anything that takes the place of God. It can be your phone, it can be Premier League. Anything that takes the place of God in your life can be an idol. And when you serve the idol more than God, you spend more time and you concentrate more on these things than God, you are serving the idol. That's why the Bible says, Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako Kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote, kwa nguvu yako yote. Hiyo ndio amri iliyo kuu. The only way you can escape idolatry is by loving God. Idolatry is even in pornography. Idolatry is even in sex. Idolatry is in fashion. All these things, when they take the place of God, it becomes idolatry. But if you love God and serve God, you should not serve. Kuna watu wengine pocket money yao yote, instead of serving God, they go and serve an individual. Na they suffer. When you serve an idol, you suffer. It is my prayer that you will devote your life to God and to His service and the community, beginning from your parents, and you leave this idol. Idol is any image, and people bow to the real image, and people bow to things that replace God in their life. So it is my prayer that you will not have any idols in your life. Even to some people, boyfriends become idols and girlfriends. And even to some people, friends become idols. They take the place of God in your life. If your friend wants to become an idol, unamwacha. If it is who, you leave the idolatry. Pastor, naomba utuelezee na utuambie swali hii. Kuna dhambi iliyo kubwa kuliko zingine? I don't know what he wanted to mean, but anamaanisha kulingana na yeye iko dhambi zingine anaona ni kubwa na zingine ni ndogo. In actual sense, there is only one sin that cannot be forgiven. Kuna dhambi moja tu peke yake haiwezi kusamehewa, ni dhambi ya kukataa Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yako. Katika kitabu cha Yohana 3:19, Biblia inasema aaminie ahukumiwe, lakini asiyeamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu amekataa kuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. The sin of rejecting Jesus Christ is the only unpardonable sin. Dhambi zote zinasamehewa. God forgives all sins, but nature doesn't forgive. Ukifanya dhambi uvute sigara na umwendee Mungu, anakusamehe. Lakini kama ulikuwa umeharibu your lungs, you live with a lung that is spoiled. Ukienda ufanye dhambi ya kupigana, upigwe macho itoke moja, Mungu atakusamehe, lakini utabakia na consequence ya kutembea na jicho moja. Kuna watu wamefanya dhambi, Mungu anawasamehe, but nature doesn't forgive it. It make sure that you deal with the consequences of the sin. Nature itafanya uishi na consequence ya dhambi ambayo ulifanya. Kwa hivyo vijana kwa wadada, chenye unafanya, Biblia inasema fanyia watu chenye unataka ufanyiwe. Ukidanganya watu hata wewe utadanganywa. Ukiiba hata wewe utaibiwa. So ukitaka kufanikiwa, fanya yale ambaye ni mazuri, na dhambi zote ni sawa. Consequences, you pay for the consequences of your sin. Lakini Mungu anasamehe. Ingawa umetenda dhambi, ukimrudia atakusamehe, but the consequences will remain. Nimewaambia mtu akienda apigane, amefanya dhambi ya kuleta vita, macho imetolewa, Mungu atamsamehe, lakini atabakia bado chombo, lakini ataishi kwa neema. I am a youth and being influenced by my friend to give the meaning of saved. Tempting to stop one of them, what can I do? Ni kama huyu anajaribiwa. Sijui nani anamjaribu, hajatuambia ni nani anataka kumjaribu. Yeye ameokolewa, lakini anataka kuna mwenye.
Za kumjaribu apotee njia. Kitu cha kwanza, you have to be firm. Let your yes be yes, your no be no. Number two, keep off bad company. 1 Corinthians 15:33 says, bad company spoils good morals. Keep off from bad company. When you take a firm stand, you keep off from bad company. Number three, you avoid places that can lead you to temptations. Number four, always listen to God's word. Pray. Na baada ya kuomba, majaribu mengi utayaepuka. Na ukifanya mambo haya, utafaulu kushinda majaribu. Who was the first to see Jesus? I think the question asks after resurrection. They were the women, wamama hawa kina Maria, hawa ndio walikuwa wa kwanza kuona Yesu Kristo. In fact, the first evangelist was a woman, the Samaritan woman. So the place of the woman in the Bible is very, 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 very pronounced. Mwingine anasema we want bread and mandazi ya kukunyia next time. Next time they have had. Ya kwamba watoto wanataka nini? Wanataka nini? Chai na mandazi. Next time itaangaliwa. We will look at that. Inaonekana mnapenda mandazi. Wangapi wanapenda mandazi? Beba mkono juu nione. Ndio ni hesabu. Tena humtaki. Haya, nione kwa mikono. Wangapi wanataka mandazi? Oh, ni Boaz peke yake. Inaonekana ndio uliandika hii. Wengine hawataki. Kwa hivyo sitapeleka hii maneno. Is it right for a Christian who is a girl or a lady to apply cosmetics beauty such as Pond's, Cutex, kushuka nywele, kutoboa masikio? Is it right? Let's look at the book of First Peter chapter 3. Nani ana Biblia? First Peter chapter 3, beginning to read from verse 1 to 7. Can somebody read for us? First Peter 3, 1 to 7. Nani atatusomea? Nani tusomee? Deborah, umepata? Okay. 1 to 7. I hope wewe ndio haukuuliza hii swali. Hatujui sasa, sema, soma.
Wives, in the same way, submit yourselves to your own husbands, so that
No, anza kusoma 3. That one does not concern you. Soma 3.
your beauty should not come from outward adornment, such as elaborate hairstyles and the wearing of gold jewelry or fine clothes. Rather, it should be that one of your inner self, the unfading beauty of a gentle and quiet spirit,
Anasema your beauty should not come out of the outward adornment. Endelea kusoma.
which is of great worth in God's sight. For this is the way the holy women of the past who put their hope in God used to adorn themselves. They submitted themselves to their own husbands.
Okay, wachia hapo. Anasema your beauty usitoke kwa vitu vya nje. Lakini hata wanawake, lakini nitakana itoke kwa tabia njema. Kabla haijakataa kupaka inaitwaje? Pond's na Cutex, lakini uzuri wako usitoke Kwa vitu vya nje, lakini itoke kwa tabia njema. Kitu cha kwanza, kabla hujajipaka Cutex, jipake tabia nzuri. Have good character. Hiyo ndio ya kwanza, kwa sababu hata wamama wa zamani walijivisha mavazi wakajipamba, lakini walikuwa na tabia njema. Tabia njema ni ya maana kushinda vitu hivi ambavyo mnaweka. Pia Biblia inasema kila kitu do it in moderation. Wengine wanaweka excess mpaka anakaa kama ghost. Kama kila kitu unafanya na kiasi, kiasi, usipite zaidi. Alafu kitu kingine, jua ya kwamba uhuru wako isikuwe kikwazo kwa wengine, kwa sababu niliwaambia vijana wanajaribiwa kwa maneno ambayo wanafanyaje? Nilisema wanajaribiwa kwa maneno yenye wanaona ama wanasikia.
Nasikia.
Vijana wanajaribiwa na maneno wanaona, na ladies wenye wanasikia.
Nasikia.
Kwa hivyo ukivaa nguo, vaa nguo, usivae handkerchief ambaye watu watakuwa kwa rali, lakini Bwana Mungu. Vaa ya heshima ambaye haileti majaribu. Kitu kingine ni ya kwamba sisi mavazi yetu yamletee Mungu utukufu, na kitu kingine yawe ya kulete heshima, na tukifanya hivyo tutakuwa tumefanya vyema. Changes are inevitable, but how can youths in the church adapt to changes that occur in the church? It makes some of us want to change the church we attend. Changes are good. Like us in this church, we decided to have an English service for the youth, so that the youth can express themselves, they can feel at home, they are more comfortable. Changes are good, but not all changes are good. It is good always to follow the changes that are good. You don't follow every change. Watu wakianza kutembea bila mashati, wewe unafuata tu ati change. It's always change that is biblical, that is important. But what if I initially rejected Christ, but recently I've decided to follow him? Would I be pardoned? Of course. The Bible says in the book of John chapter 6 verses 37, whoever comes to me, I will not cast away. Yeyote ambaye ananijia, sitamkataa, nitampokea. Therefore, no matter your sins, so long as you turn to Christ, he will always forgive you your sins. Atakusamehe dhambi zako. Sijui kama kuna swali limeruka hapa. Sijui kama kuna swali limeruka. Ya dhambi nimeelezea zote. So